Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro sugu wa Loliondo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro wa Loliondo ni mgogoro uliodumu kwa takriban miaka 30 sasa. Ni mgogoro uliogharimu maisha ya Watanzania wengi katika jamii ya wafugaji waishio katika bonde la Loliondo. Mgogoro huu umechochewa na pande tatu zinazosigana kwa maana ya serikali, wawekezaji na wananchi wanaoishi katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, historia ya mgogoro wa Loliondo. Miaka 1980 mpaka 93, mfalme kutoka nchi za Kiarabu alikuja Tanzania yeye na familia yake kwa shughuli za uwindaji wa wanyamapori. Mwaka 92 walipokuja nchini walifanya uwindaji mkubwa zaidi ambao haukuwahi kutokea katika nchi yetu. Katika jarida ya New York Times la tarehe 13 Novemba 93 liliandika kushtushwa na uwindaji huo wa kutisha wa wanyama kama duma na mbwa mwitu ambao wapo katika hatari ya kutoweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile gazeti la Mfanyakazi la tarehe 20 Januari 93 iliyochapishwa likiwa na kichwa cha habari Tanzania inavoliwa na Waarabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfalme na familia yake kupitia kampuni ya OBC walipewa kibali cha uwindaji kwa miaka 10 na aliyekuwa waziri wa utalii wa wakati huo Abubakari Mgumia, kinyume na sheria za wanyamapori namba 12 ya mwaka 74 na sheria ya mashirika ya umma namba 17 ya mwaka 69 ambayo iliyataka makampuni binafsi walete wageni nchini kupitia shirika la umma ambalo likijulikana wakati huo kama Tanzania Wildlife Corporation, yani TAWICO. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na masharti hayo ya kisheria, kampuni hii ilipewa mkataba wa kumiliki ardhi ya vijiji 6 vilivyo ndani ya hifadhi ya Loliondo. Mkataba huo ulitiwa saini na marehemu Richard Punya aliyekuwa mbunge pamoja na aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Abubakari Mgumia. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaona kuwa mkataba huo uliwekwa sahihi kinyume cha sheria kama nilivyoelezea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha kampuni ya OBC kumilikishwa ardhi kilichochea ongezeko la mgogoro kati ya kampuni hiyo na wananchi, ambapo wananchi wengi walichomewa maboma na walinzi wa kampuni hiyo mwaka 2000. Kufuatia hali hiyo, vijiji vilivyoathirika na uchomaji wa makazi yao viliamua kuunda kamati ya wajumbe 13 waliotuma kuonana na aliyekuwa Mheshimiwa Rais wakati huo jijini Dar es Salaam. Japokuwa hawakufanikiwa kuonana naye, lakini walikutana na mwandishi wa habari Jenerali Ulimwengu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa madai ya wanakijiji hao walizungumzia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliofanywa na mwekezaji huo, uharibifu wa mazingira, ukiukwaji wa haki za wanyama na kujenga majengo makubwa ndani ya hifadhi na karibu kabisa na mto Losai ambapo ni kinyume cha sheria za uhifadhi. Majengo hayo yalijengwa wakati huo mpaka sasa yapo na serikali haijachukua hatua yoyote pamoja na kujengwa kinyume na utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Bi Zakia Meghji alitoka hadharani na kuwapinga vikali wajumbe hao kupitia habari iliyochapishwa tarehe 11 Aprili mwaka 2000 kwenye gazeti la The Guardian. Mheshimiwa Mwenyekiti, Disemba 2005 mwekezaji huyo aliongezewa vijiji vingine viwili na kufanya jumla ya idadi ya vijiji 8 ambavyo alipewa kumiliki ardhi yake katika shughuli za uwindaji. Hii ni kwa mujibu wa barua namba DC mkwaju NGOR mkwaju C nukta 15 mkwaju 5 mkwaju 120 iliyoandikwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Ngorongoro ndugu Jowika Kasunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na kuongezeka kwa mgogoro kati ya mwekezaji na wananchi ambao uligharimu maisha ya wananchi wengi na mifugo yao, mwaka 2009 aliyekuwa mbunge wa Ngorongoro ndugu Kaika Telele aliamua kuleta jambo hilo ndani ya bunge. Turejee Hansard ya tarehe 11 Julai 2009. Pamoja na mbunge huyo kuzungumzia sana mgogoro huo, mpaka sasa hakuna suluhu iliyopatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2010 aliyekuwa spika wa bunge aliamuru kamati ya ardhi, maliasili na utalii kuunda tume kwenda kuchunguza mgogoro huo wakati huo, lakini pia haikuweza kuwa mwarobaini wa mgogoro huo. Hata hivyo, aliyekuwa waziri mkuu wakati huo aliunda kamati ya mawaziri 6 akiwemo aliyekuwa waziri wa utalii kufuatilia swala hilo mnamo tarehe 8 Februari 2010. Kamati hiyo nayo haikuweza kuzaa matunda mpaka leo serikali ya awamu ya 5 haijaweza kuwa na mwarobaini wa mgogoro huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hivi majuzi tu mwezi Februari 2017 waziri mkuu alimwagiza mkuu wa mkoa wa Arusha kufuatilia mgogoro huu ambao umedumu kwa muda mrefu. Timu hii ya mkuu wa mkoa imetumia mamilioni ya shilingi kama ilivyo timu na tume nyingi ambazo zimewahi kuundwa huko nyuma. Timu hii ya Mheshimiwa Mwenyekiti, timu hii ya mkuu wa mkoa wa Arusha iliwasilisha mapendekezo yake, ambapo wakati huo huo waziri wa maliasili na utalii alikuwa tayari amekwisha kufanya maamuzi juu ya mgogoro huu, ambapo alitoa kauli ya kutenga eneo la kilomita za mraba 4000 Kwa ajili ya pori tengefu la Loliondo na kuamuru kwamba eneo la kilomita za mraba 2500 zilizokuwa zimechukuliwa na wawekezaji zirejeshwe kwa wananchi ili kuendelea kulinda ikolojia ya Serengeti ambayo sasa ipo hatarini. Pia aliagiza TANAPA kuweka mipaka katika eneo hilo la hifadhi ili kuzuia mifugo inayoharibu mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la migogoro ya Loliondo ni swala la muda mrefu, limegubikwa na tuhuma mbalimbali za rushwa, usiri, utapeli, na ukitizama kwa undani jambo hili utagundua ujasusi mkubwa wa kiuchumi unaofanywa na mataifa mengine dhidi ya taifa letu kupitia hifadhi zetu na hazina ya wanyamapori katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo basi kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka majibu dhidi ya tuhuma zinazowakabili wawekezaji wa kigeni katika bonde tengefu la Loliondo wanaojishughulisha na shughuli za uwindaji na utalii, ambapo zilizopita zimekuwa zikitofautiana, serikali zilizopita zilikuwa zikitofautiana kimtazamo juu ya swala hili kama ifuatavyo. Jeshi la Wananchi wa Tanzania kutoa ulinzi katika kampuni binafsi ya uwindaji na utalii tofauti na ilivyo kwa makampuni mengine ya uwindaji na utalii nchini. Pili, uwepo wa majengo ya kudumu katika mapitio ya wanyamapori kwenye bonde tengefu la Loliondo kinyume na sheria za uhifadhi. Tatu, uwepo wa ikulu ya mfalme katika mapito hayo ya wanyamapori. Nne, uwindaji wa wanyama usiozingatia haki za wanyamapori. Tano, ukiukwaji wa sheria za uhifadhi wa wanyamapori, lakini pia ukiukwaji wa sheria za ugawaji wa vitalu vya uwindaji ndani ya bonde hilo, ukiukwaji wa sheria za mawasiliano ambapo kampuni ya OBC inayojinasibu kuwa mshirika wa Zantel bado inatoa huduma ya mawasiliano ya simu ya Etisalat ya United Arab Emirates kinyume na sheria za mawasiliano, uwepo wa uwanja mkubwa wa ndege katika eneo la mapitio ya wanyamapori, ukiukwaji wa sheria za vijiji na za vijiji, ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwepo mauaji, uchomaji wa maboma, vitisho kwa wanahabari wa mgogoro huu kutoka ndani na nje ya nchi, tuhuma za rushwa kwa viongozi mbalimbali katika sekta ya utalii hasa wanaoshughulika na mgogoro huu. Tumeshuhudia matumizi ya fedha nyingi na rasilimali za nchi ambapo tume mbalimbali zinagharimia mamilioni zimeundwa bila mafanikio yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuwa na suluhisho la kudumu kuhusu mgogoro wa Loliondo, kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kufanya yafuatayo. Kwanza, serikali kuja na kauli moja kuhusiana na mgogoro wa Loliondo badala ya matamko ya kisiasa yanayokinzana na kauli za kubezana kwa watendaji wa serikali kama zile alizozitoa mkuu wa mkoa wa Arusha katika mkutano wake na wanahabari wakati akitoa taarifa ya utendaji wa serikali ya robo mwaka. Mfano, kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi la tarehe 2 Februari lililobeba kichwa cha habari RC Gambo ampinga Waziri Maghembe mgogoro wa Loliondo, ni ushahidi tosha kuwa serikali haina malengo ya pamoja katika kutatua mgogoro, kwani mkuu wa mkoa alisema tamko lililotolewa kuhusiana na mgogoro huu ni maoni tu. Tukumbuke kuwa tamko la waziri ni swala linalohitaji utekelezaji na sio maoni, kama alivyosema mkuu huyo wa mkoa.